Andrew Kibe.
Oh.
Andrew Kibe amekuwa akipea watu whips na reason behind it ni wale wana fake life, like yani ana expose tu watu wakifanya makosa anawa expose.
Yeah.
Do you support him?
Tusiongelee Kibe. Kibe ni mtu wa maana sasa kwa maisha ya watu huko.
So you support him?
Wanasaidia watu.
Eh?
Like for example, nani alikuwa anajua Thee Pluto vizuri? Nani alikuwa anajua The Eve?
Hakuna. Eh.
Nani alikuwa na sema wa expose vizuri? Tu amejulikana.
Eh. Eh.
Sasa wamewafanyia hao at least wamejulikana mahali. So Andrew Kibe ana support talent ya hii mabloggers wa Kenya.
Eh.
Anajaribu kuwa push. Akiona nani amefanya hivi, ati sijui nani anapatiwa pesa na wanawake, anamuexpose. At least anajulikana na watu. Andrew Kibe ako sawa. Endelea bro.
Hello guys, it's a girl Manzi wa Kibera na leo nimekuja hapa Johncena Silver TV, nimekuja hapa kuambia subscribe, like, comment, share and invite your friends, okay? Johncena Silver TV. Kama kawa kama dawa, hapa ndio nyumbani. Na kawaida yetu ni kama kawa.
Hello loves and welcome back to this amazing channel. Najua mnashangaa shangaa sana hapa hivi, like nimekuwa sponsored. Yeah, nimekuwa sponsored hapa na Johncena Silver TV. Hope mmeiona. Hebu hiyo kamera izumiwe vizuri.
Wameona kabisa.
Yeah, wameona. So hope mmeona hapo, mfike kwenye Johncena Silver TV msubscribe. Yeye leo ndo amekuwa sponsor wangu. Si mnajua tu your girl hapa Sally angewa disappoint hata kama ana mic. Okay. So mnavyoniona hapa niko na mkuu.
Mkuu ni
Mkuu mwenyewe, sijui nitaje jina ama
si unisponsor pia mimi.
si unaona ni John Cena. Huyu kwanza ndo ule msee. Si unaona ni ana sponsor hapa.
By the way, kuna message ya aliyekuwa wa Zimbabwe amenitext hapa.
Wacha.
Ananiambia anatafuta mtu wa kudate.
Kwani uko single?
Na mimi niko single.
Walai.
Sikudanganyi.
Uko single?
Yaani uamini?
Hai, unajua we ni comedian so niko like
Ama nikuchukua wewe?
hapo nyuma ya kamera.
Niambie lakini.
Okay, so guys, tuko hapa na Ajab Comedian. Najua mlikuwa mnashangaa shangaa sana hizi pesa zote anatoa wapi?
Wewe acha kuchoma.
Unatoa wapi pesa mingi?
Pesa niko nayo. Pesa lazima utafuta, nimetafuta.
So wewe umetafuta.
Sasa hii nazikula polepole.
Hey.
Eh.
So pesa ziko?
Mimi si fake life kama kina Eric Omondi. Si fake life kama kina Ringtone.
Zawadi naona venye umevalia.
Navaa tu kisimbo. By the way, watu wako na pesa wavangi kujionyesha, wanavaa kisimbo. Unapata mtu amedunga mabling, sijui amedunga nini, achana na hao. Wamenunua nguo tu kuonyesha watu. Lakini wale wanavaa tu kisimbo wako hivyo.
We ndo hadi nashangaa, unajua guys, tumesimama hapa, hii ni gari ya Ajab Comedian na venye mnaona mnashangaa we, hey. Pesa ni pesa tu.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Kwa familia yetu, mimi ndo mtu wa kwanza kubai gari.
What a jokes.
Sikudanganyi.
So una feel aje?
Si kwa boma yetu, kwa familia yetu.
Familia in general, the whole family.
Si kwa kwetu, kwa boma yetu, kwa familia kina baba wote. Mimi ndo wa kwanza.
Wow.
Na mimi ndo wa kwanza kuonekana kwa TV wa kwanza.
Ati kuonekana kwa TV.
Kwa TV. Na wacha sasa kuonekana kwa TV kwa nini yetu, kwa DV, kwa district yetu. Si uongo.
Okay, so
Enda fanya research. Busia County tulinunua huko. Mimi ndo wa kwanza kuonekana kwa Mimi ni mtu wa Busia lakini mimi si wa huko.
So unatoka Busia.
Tumenunua shamba juu alituuzia.
Mmenunua shamba juali. Utoki Busia lakini mko na shamba huko.
Mimi sitoki Busia, natoka Busia lakini mimi ni mtu wa Mount Elgon.
Oh. So Ajab, unaweza tuambie, juu najua watu wengi wanashangaa uko na hizi pesa zote. Like utatuambia ulianza aje? Juu kila mtu siti ulifika tu hivi na ukakuwa na pesa. Kuna penye ulianzia.
Mimi nakumbuka kuna time nilikuwa nafanya kazi KUTV kama producer. So nikaingia online nikaangalia jamaa anaitwa IOTV. Sijui kama unamjua.
Eh, namjua.
Anatoka wapi?
Najua jina.
Anatoka wapi?
Okay, mi najua tu hiyo jina yake lakini
Sasa nyinyi watu nyinyi unajua nyinyi ni mabloga. Sasa nyinyi mnafaa mfanye research. Blogger wengine wanafanyanga nini? Huyo blogger anatoka Tanzania. Huyo jamaa nilimwangalia akaniinspire sana. Ndio nikaanzisha YouTube channel yangu ya kwanza, siwezi sema hapa, ya politics.
After hapo sasa ndo nikasema hapana, niko na talent. Wacha nifungue YouTube yangu. Nikawaka na Desagu, nikashootianga MC Tricky, mimi tulikuwa namshootianga akiwa 1000 subscriber. Nikampush, nikampush, nikaifanya yangu sasa.
Wow. So like ulikuwa na talent before lakini sasa uko umeanza kuitumia.
Si nilikuwa na talent, niko na talent.
Uko nayo, uko na talent.
Nimekuwa kwa screen 2013 wakati ulikuwa primary class 2.
So wewe ulikuwa wa mbali sana.
2013 ulikuwa wapi?
Mbali sana.
2013 ulikuwa primary.
Nilikuwa primary ya.
Si ni kweli? So 2013 nilikuwa na act na Kajairo. Nilikuwa kwa music ya Kajairo. Enda tafuta ngoma ya Kajairo inaitwa Nuka Kajasho. Mimi ndo nilikuwa vixen hapo. With that time karibu na nilikuwa vixen.
Hadi ulikuwa vixen.
Nika act Machachari, nimeact Ulabalu, nimeact Prankster. Nilishoot Churchill show but the Churchill birthday yake ya 20 2014 mimi nilishoot birthday yake.
Sasa hiyo umekuwa na experience, like experience yako imekuwa aje kwa hizo nini zote, hiyo acting, shooting, hizo stuff zote?
Mingi sana. Unasema nini, challenge ama nini?
Like experience yako tu in that nini.
Experience. Kuwork na watu nimelearn venye unaweza work na watu, unakuwa humble, unakuwa lakini usitumike sana. Unajua kuna watu wanatumianga watu. Kama wewe sasa hivi venye unanitumia hapa. So, watu wengi hutumia watu kwa industry zaidi zaidi zaidi. Mtu anaweza kuambia kuja unishutie na kupatia hata transport. Ama mtu umeita mtu act na umpatia hata one bob. Nakumbuka, wacha niseme tu kweli. Niliitwa Machachari kushoot show ya Citizen. Those guys walinipigia vizuri simu wakaniambia, "Jabu, unaweza shoot." Ule mama anaitwanga nani huyo? Director huyo, sijui kama unamjua. Akaniita vizuri. Unajua kumaliza kushoot akanipatia punch.
What a jokes, punch.
Na hiyo pesa mimi napata kwa YouTube inashinda punch yake. Nikamuuliza, nikasema hapana, sitaki kudharau, juu niko kwa industry. Next time naweza kosa, naweza kuita mwingine. Nikaamua kuchukua punch yao. Na which najua kumpatia punch anipatie. Alipewa hata 5,000 ananipatia mimi punch, but nikasema thank you kama umenilipa hiyo punch. Sijui ni kama alikuwa anaona ananipatia exposure, but I don't know, watu kuanga different kwa life.
Yeah.
Yeah.
Then kuna time Eric Omondi, like si kitambo sana, alikuwa amepost pale kwenye Instagram yake akisema ati comedy ya Kenya imekufa, kitu kama hii, kitu kama hii.
Yeah. Eric Omondi ndo amekufa.
Amekufa.
Eric Omondi amekufa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Hey. Eric Omondi kwanza maisha imemshinda, kitu ya kwanza. Eriko alioa mbele yangu. Akafukuza bibi mu Ethiopia. Sasa ana bibi. Anajaribu kuleta kitu, anajaribu kutafuta wanawake kutumia wife material. Kitu ya pili ndio hiyo. My wife material ya kwanza ilienda na hakupata bibi. Na si kupata bibi, walikuwa wanataka kuwanyoroshanga tu. Wife material part 2 akaleta yeye na kina Butita. These people they use that opportunity kupata wasichana ili wawanyoroshe. Nataka niwaambie tu kweli. Those people they fake life. Waishi maisha yao. Hata kama wako hapa wakuja waniambie, wanaishi maisha yao.
So hawana pesa.
Waishi maisha yao. Hawana pesa, pesa gani wako na? Wangekuwa na pesa kama ile drama alifanya juzi ya Harmonize, alifanya nini hiyo? Iba, niwezi.
So ilikuwa okay, ni Eric Omondi na Harmonize waliiba wote.
Acha niseme kweli, they are thief. Ah, na nini mwizi Eric Omondi?
Sasa nani aliiba hapo?
Eric Omondi aliiba. Unaweza chukua mimi ni wewe ni msanii ni chukue pesa kwa maklabu. Ati niseme utakuja uperform. Na nishakula deposit. Deposit unakula na wewe si msanii, wewe uende kuperform.
So ni Eric Omondi alikula pesa.
So wasanii wa Kenya, makomedian wa Kenya na wasanii wa Kenya wana fake life. Let me tell you the truth. Ishi maisha yako, kama una hauna, kama uko naye kula. Ishi maisha yako. Wengi wana fake na wanasema wana fake mpaka wa make. Hakuna siku wa make. Ndio wanaanguka.
Then unaona una like unasema about faking life. Kuna huyu Kife, sijui kama unamjua Andrew Kibe.
Nini? Oh.
Andrew Kibe amekuwa akipea watu whips na reason behind it ni wale wana fake life, like yani ana expose tu watu wakifanya makosa anawa expose.
Yeah.
Do you support him?
Usiongelee Kibe. Kibe ni mtu wa maana sasa kwa maisha ya watu huko.
So you support him?
Wanasaidia watu.
Eh?
Like for example, nani alikuwa anajua The Pluto vizuri? Nani alikuwa anajua The Eve?
Hakuna. Eh.
Nani alikuwa na sema wa expose vizuri? Tu wamejulikana.
Eh. Eh.
Sasa wamewafanyia hao at least wamejulikana mahali.
So Andrew Kibe ana support talent ya hii mabloggers wa Kenya.
Eh.
Anajaribu kuwa push. Akiona nani amefanya hivi, ati sijui nani anapatiwa pesa na wanawake, anamuexpose. At least anajulikana na watu. Andrew Kibe ako sawa. Endelea bro. Continue.
So you support Andrew Kibe.
I support him. Hiyo ni kazi yake, inamletea chakula kwa meza. Kama unalalamika, si wewe unafanya zingine.
Eh.
Na inakuletea chakula kwa meza, lakini si ya wizi. Wizi ni mbaya kama ya kina Eriko. Wizi ni mbaya.
Okay. So unaweza tuambia, umetuambia about your experience back then. Unaweza tuambia like maybe kitu you aiming at.
Mimi
Eh.
sahii na Mungu akijalia next month nitakuwa nimebuy plot. Content itakuwa nafanya, lakini saa hizi unajua unafanya kitu ambaye inaleta pesa.
Eh.
Kama unaona content haileti pesa, unaweka kwanza side, utafute pesa. Juu utaact na nini?
And do you think content haina pesa?
Wacha nikwambie, sasa hii content ni mingi. Nyinyi mmeleta mavitu zinaitwa sijui ati loyalty test. Imetumalizia pesa online. Ai. Hiyo loyalty test kwanza inafaa wafukuze, waitoe Kenya hii. Inaharibu pesa ya online. Kila mtu amekimbilia huko kuangalia loyalty test, loyalty test. Sasa hata content zetu wa watch.
Lakini sasa wewe obvious yako ana watch. Tuseme ya wale watu wenye.
Mimi niko ya content yangu ingine wanawatch zaidi. Ile ingine yangu wanawatch zaidi. Zaidi, mimi niko top karibu 5.
Eh, we unajulikana sana. Then ndo
Nakumbuka kuna time niliambiwa na watu wananilipa niko top 5 in East Africa.
Wow. So ulifeel aje?
Sasa kufeel aje? Si ni kitu normal. Ni kitu nimezoea.
Ulisikia ai. Okay, the first time kusikia kitu kama hiyo.
You remember, mimi najua kuangalia gazeti. Gazeti ya mimi nimekuwa kwa gazeti ya Buzz Network, My Network, alafu Taifa Leo. Hata mimi naonanga watu wengine siku hizi wanakuwa kwa gazeti, naonanga tu
Eh, ni kitu ya kawaida.
Mtu anaringa anaweka kwa status ya nini? Mimi nishakuwa hapo. Nishakuwa advert, nimefanya advert ya Viusasa for 7 months imerun. So ni nini? So ukiangalia wasee wanajivuna jivuna huko wanaonyesha watu mali yao sijui hakuna. Hiyo anaonyesha hiyo si yao.
Then uko mhumble sana. Like mimi hapa leo like sijajua hadi huyo ni Ajab. Nikafika hivi ndo nikakuwa like hey, huyu ni Ajab amefika huku. Like ni nini tu ilikufanya ukakuwa tu hivyo mhumble juu bado kuna watu wanajulikana but they brag, maybe huwezi muapproach, huwezi fanya kitu na yeye, huwezi muongelesha. Like ni nini ilikufanya tu ukabaki tu hiyo ligi yenye uko?
Unajua kitu ya kwanza uangalie mahali ulitoka. Unajua wewe for example, unajua sisi wote tumekuja Nairobi kutafuta. Kuna mtu hata kwa hajajenga nyumba. Sawa? Kuna mtu kwa alisoma kwa shida. Mtu kama mimi nimesoma primary mguu nikitembea mguu bila viatu. High school nilisoma na nguo ingine hata sijui. Hiyo wakati ya classes hiyo ya 2207. Unajua Mount Elgon huko ilikuwa noma. So mimi nilikuwa na mama yangu alikuwa Nairobi, baba yangu alikuwa Nairobi. So mimi nilikuwa na brother yangu mwenye amerudia class 8. So sisi tunaishi nyumba kubwa peke yetu home. So natoka hapa ni kama natoka hapa mpaka Kayole. Naenda mguu shule.
Hey, hapa hadi Kayole.
Kudanganyi, natembea. Unaamka saa 10, saa 10 unafika saa 1. Umeget? So mimi nimesomea primary mguu, high school mguu mpaka nikamaliza. Na nimesoma shule ngapi?
Nne.
Form 1 yake, form 2 yake, form 3 yake, form 4 yake.
So what was the reason behind that?
Reason behind, like walimu wengi wako na like venye mimi huongeanga ama mimi venye mimi hufikiria wako na wanaendana venye mimi nini. So like mimi alafu kitu kingine mimi hupenda kuambia watu kweli. So walikuwa wanakataa.
Oh.
Wakati mwalimu anasema sije, mwalimu wewe hapa hii ni wrong. Ni juu mimi si Muslim. So mwalimu wa sheria ananifunza mimi nakataa. Ananiambia hivi mimi nakataa. So namwambia hapana, Jesus mimi simtambui. Mimi natambua Allah. Umeona? So vitu kama hiyo tukisagiria vitu zingine kama hizo.
Wow, mi nimefurahia ajabu kukuhost hapa kwa hii channel yangu leo. So nataka tu uambie watu wa subscribe to this channel at Sally and Samantha.
So guys, thank you so much. Mzee mnaweza subscribe huyu dem channel yake at least pia grow. Maybe siku moja anaweza nunua gari.
Guys, mmesikia Ajab amesema msubscribe.
Na umaliza kwanza shule. Umaliza kwanza shule.
Nitamaliza. Amesema msubscribe hapa pia mi ninunue gari.
Ununue gari.
Ninunue gari kama yake.
Na unilipe. Nilipe je interview.
Ai, sasa mi nakulipa nini? Nakuongezea pesa zingine. Okay, thank you guys. Make sure you have liked this video, umeipatia a thumb up, na pia pale comment section just comment your views. We love you. Na hapa kwa Johncena Silver, don't forget kufika hapa. Thank you. Unaona venye ako na roho safi? Yeah, ako na roho safi hivyo. Wacha tumrudishe shukrani by subscribing to his channel. Love you.